Habari mwanafamilia wa Mea Mswahili. Karibu tupashane habari mbalimbali zinazojiri ndani na nje ya Tanzania.
Mazungumzo kati ya Rais wa Marekani Donald Trump na Rais wa Urusi Vladimir Putin yaliyofanyika tarehe 15 Agosti 2025 yalikuwa mkutano wa kihistoria uliofanyika katika jimbo la Alaska, Marekani, hasa kwenye Joint Base Elmendorf-Richardson huko Anchorage. Mkutano huu uliopewa jina la Alaska 2025 au Trump-Putin Summit ulilenga hasa kujadili kumaliza vita vya Urusi na Ukraine ambavyo vilikuwa vimechukua maisha ya makumi ya maelfu tangu Urusi ilipoanza uvamizi wa Ukraine mnamo Februari 2022. Hapa kuna maelezo ya kina kuhusu mkutano huo yaliyotokana na taarifa za umma zilizopatikana. Vita vya Urusi na Ukraine vilianza Februari 2022 na vilisababisha maelfu ya vifo, mamilioni ya wakimbizi na uharibifu mkubwa wa miundombinu ya Ukraine. Urusi ilikuwa imedai mikoa minne ya Ukraine, Donetsk, Luhansk, Zaporizhia na Kherson, pamoja na Crimea tangu 2014. Hadi Agosti 2025, Urusi ilidhibiti takribani asilimia 88 ya Donbas na asilimia 74 ya maeneo ya Zaporizhia na Kherson. Donald Trump, akiwa mgombea urais wa Marekani mwaka 2024, aliapa kumaliza vita hivi siku yake ya kwanza akiwa ofisini. Baada ya kuchaguliwa tena, alianza mawasiliano ya simu na Putin kuanzia Februari 2025 na kumudu mkutano huu wa ana kwa ana. Mnamo Februari 2025, Trump alifanya simu ya kushtukiza na Putin, ikifuatiwa na mazungumzo ya waziri wa mambo ya nje wa Marekani Marco Rubio na waziri wa mambo ya nje wa Urusi Sergei Lavrov huko Saudi Arabia. Mwezi Mei 2025, mazungumzo ya moja kwa moja kati ya Urusi na Ukraine huko Istanbul yalishindwa kuleta maendeleo. Trump alisema kuwa Putin alikataa kuhudhuria mkutano wa Istanbul kwa sababu yeye Trump hakuwapo, akisisitiza kuwa mazungumzo ya amani yangewezekana tu ikiwa yeye na Putin wangekutana. Mnamo Julai 14, Trump alitangaza nia ya kuweka vikwazo zaidi dhidi ya Urusi na ushuru wa 100 kwa nchi zinazonunua mafuta ya Urusi ikiwa Putin asingekubali kumaliza vita ndani ya siku 50. Hata hivyo, badala ya vikwazo, Trump alitangaza Agosti 8 kwamba atamudu Putin huko Alaska tarehe 15 Agosti. Alaska ilichaguliwa kwa sababu za kimstrateji. Iko kati ya miji mikuu ya nchi zote mbili. Marekani haikushiriki katika mkataba wa Roma wa Mahakama ya Kimataifa ya Jinai ambao ilikuwa imetoa hati ya kukamata Putin kwa madai ya uhalifu wa kivita. Na Alaska ilikuwa na umuhimu wa kihistoria kutokana na ukoloni wa zamani wa Urusi na uwepo wa jamii za Orthodoksi za Urusi. Mkutano ulianza rasmi saa 11:30 asubuhi kwa saa za Alaska, AKDT. Trump alifika Joint Base Elmendorf saa 10:22 asubuhi na Putin alifika saa 15:55 asubuhi. Wote wawili walishuka kutoka kwa ndege zao, wakasalimiana kwa mikono kwenye zulia jekundu lililowekwa alama ya Alaska 25 na kupiga picha kabla ya kuingia kwenye gari la rais wa Marekani kwa pamoja, ingawa Putin alikuwa amepanga kutumia gari lake la Aurus. Mkutano haukuwa wa ana kwa ana kati ya Trump na Putin pekee ilivyokuwa pangwa awali. Badala yake ulihusisha wajumbe watatu kutoka kila upande. Trump aliunganwa na waziri wa mambo ya nje wa Marekani Marco Rubio na mjumbe maalum Steve Witkoff, huku Putin akiunganwa na waziri wa mambo ya nje wa Urusi Sergei Lavrov na msaidizi wa rais Yuri Ushakov. Mazungumzo yalidumu takribani masaa matatu, yakimalizika saa 8:18 jioni AKDT. Baada ya hapo, viongozi wawili walifanya mkutano wa waandishi wa habari. Madhenzi. Vita vya Urusi na Ukraine. Lengo kubwa lilikuwa kumaliza vita vya Urusi na Ukraine. Trump alisisitiza kuwa Ukraine inapaswa kuwa na uhuru wa kuamua juu ya mabadilishano. Watajadili wenyewe mabadilishano hayo, lakini sina budi kuiruhusu Ukraine kufanya uamuzi huo. Hata hivyo, Putin alisisitiza kuwa Urusi inaweza kusitisha vita ikiwa itapokea mikoa ya mashariki ya Ukraine. Mkataba wa silaha za nyuklia. Putin alipendekeza kujadili upya mkataba wa New START unaomalizika Februari 2026 pamoja na masuala mengine ya silaha za nyuklia. Mahusiano ya Urusi na Marekani. Putin alisema kuwa mahusiano kati ya Marekani na Urusi yalikuwa yamedhoofika katika miaka mikaribuni na kuwa mkutano huu ulikuwa muhimu kwa ajili ya kuanza upya mazungumzo ya kidiplomasia. Zawadi na ishara. Trump alimpa zawadi ya sanamu ya American Bald Eagle Desk Statue kwa mujibu wa Kutanga kwa Mbii na Mwajaobo. Hata hivyo, chakula cha mchana kilichopangwa kiligharamiwa. Waziri wa mambo ya nje wa Urusi Sergei Lavrov Alivutia hisia kwa kuvaa jezi iliyoandikwa USSR chini ya jezi yake ya baridi, jambo ambalo lilichukuliwa kama uchokozi wa kidhania kwenye vyombo vya habari vya Magharibi. Matokeo ya mkutano. Kutofikia makubaliano. Mkutano ulimaliza bila kufikia makubaliano ya kusitisha vita vya Ukraine. Trump alisema baadaye kuwa shinikizo sasa liko kwa Ukraine kutoa maeneo ili kumaliza vita, jambo ambalo lilileta wasiwasi miongoni mwa Ukraine na washirika wake wa Ulaya. Mazingira ya mazungumzo. Putin alisifu mazingira ya mkutano kuwa ya heshima, ya kujenga na ya kuheshimiana, wakati Trump alisema kuwa ana mahusiano mazuri na Putin, lakini yalikuwa yameathirika na uandifu wa Urusi, Russia hoax. Mialiko ya baadaye. Kremlin ilitangaza kuwa Trump alialikwa Urusi kwa mkutano mwingine na waliiita Alaska kama sehemu ya mantiki kwa mkutano wa kwanza. Mwitikio wa umma na kimataifa. Ukraine. Rais Volodymyr Zelensky alisisitiza kuwa Ukraine inapaswa kushiriki katika mazungumzo yoyote yanayohusu hatima yake. Hakika ni kuwa Ukraine inapaswa kushiriki katika mazungumzo. Alionyesha wasiwasi kuhusu makubaliano yanaweza kufikiwa bila ushirika wa Ukraine. Ulaya. Washirika wa Ukraine wa Ulaya walionyesha hofu juu ya uwezekano wa makubaliano yanayohusisha kumudu maeneo ya Ukraine kwa Urusi. Marekani. Seneta Jeanne Shaheen alimudu Trump kuwa mkali zaidi na Kremlin na kutumia nafasi yake kumaliza vita. Hadhara. Mamia ya watu walifanya maandamano ya kuunga mkono Ukraine huko Alaska kabla ya mkutano, wakionyesha wasiwasi wao kuhusu matokeo ya mazungumzo. Wachambuzi wa matokeo. Mkutano huu ulikuwa wa kihistoria kwa sababu ilikuwa ni mara ya kwanza kwa Putin kuitembelea nchi ya kimagharibi tangu uvamizi wa Ukraine mwaka 2022 na mara ya kwanza kwa rais wa Urusi kukutana na rais wa Marekani kwenye mali ya kijeshi ya Marekani. Hata hivyo, kutofikia makubaliano yalionyesha changamoto za kumudu amani katika mzozo mgumu huu. Trump alionyesha matumaini ya kufikia suluhisho, lakini shinikizo la Urusi kwa kumudu maeneo ya Ukraine liliendelea kuwa kizuizi kikubwa.